Karibu our able Ustad Muhammad. He will adversely tell us about the leadership in Islam, and natumai tutasikiliza kwa umakini inshallah, tusiwe tunasinzia. That is not character of the gentleman and ladies meniko. That is it. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nadhani tumesikia Kiswahili mwanzo, tukasikia Kiingereza, sasa pengine tumalize na Kiarabu au wasemaje? Tumalize khitamuhu misk, tumalize toki ya mwisho ya Kiarabu ama Kisomali. Tufanye Kisomali ama Kibarawa ama Kimeru ama Kiborana. Kimeru. Nasikia wanawake asema tuzungumze Kimeru. Mpaka tufanye mtabidi nizungumze huko mdomo huko. Hawajaelewa. Mpaka nifurishe mdomo nizungumze kisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala mkusanyiko wetu tuwe min faizin inshallah taala. Manake naogopa nizungumze Kizungu kisha niseme Sharif Omar aliyotoka amesema so that you don't leave salah. Sasa nikasema Allah asitutoe, akisema remove kututoa na akisema kuacha kuleave. Unakuja umerudi umenisikia. Remove fatwa. Tusitoe fatwa, sema remove fatwa, lakini hamkusikia nadhani ilikuwa wakati wa hamku ona better than me many times. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kile ulicho nacho wewe katika lugha itumike katika da'wa ya kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa kabla sijaingia katika maudhui ya leadership in Islam, amesema Dr. Imran hapa kuwa kuna umuhimu sana katika zile statistics zilizotolewa kuwa percentage ya Waislamu katika university hii na percentage ya Wakenya vijana katika university kwa jumla ni ndogo sana. Kwa hivyo ikiwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia hiyo opportunity, watakaniwa umshukuru kwa namna yote tatu aliyosema, kwa ulimi wako, kwa matendo yako na kwa mawazo na moyo wako, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kushukuru huku ni utambue, unajua ili ushukuru vizuri ni ujue uko katika hali gani. Ukijua Allah amekupatia chance ya kufanya kitu gani, ukijua greatness yake, utakuwa katika hali nzuri katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala unapotambua ile neema aliyokupatia. Manake kuwa university ni neema, lakini pengine kuna vitu vingine ukijua zaidi utaona kumbe mimi niko katika, unajua kuna watu wamekuja university ni kama culture, ni kama trend, yani ukimaliza PP1, PP2 ama kwa zamani KG1, KG2, KG3, unakwenda primary school, unakwenda secondary school, unakwenda university, unaenda katika employment. Japokuwa sasa hii chain ya mwisho imeanza kukatika. Na mtuambia Dr. Imran, ukimaliza university wewe na degree yako uende tena ile chain ya mwisho imekatika. Lakini sisi Waislamu, wamesema Dr. Imran tena kuwa 24/7 tuko katika ibada. Maisha yetu yote tuko katika kuamrisha na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So you being in university, kuwa hapa wewe, you are here for a reason. Kama alivyosema, you are here for a purpose, na hii purpose yenyewe inafaa kuwa katika ile silsila ya ibada.
Hapa I don't think katika Chuka kama kuna course ya sheria. Iko? Iko Islamic Sharia? Iko Islamic Sharia? Kuna. So hapa kuna wanafunzi wanafanya pengine business wako. Kuna ambao wanafanya medicine. Kuna ambao wanafanya accounts, sio? Kuna ambao wanafanya pengine agriculture engineering, sio? Sasa when we are doing these courses, nini hukumu yake kufanya? What is the ruling ya Kiislamu? Nini hukumu ya sheria ya Kiislamu kusoma course unaosoma wewe? Mama, nichague watu niulize swali afadhali, eh? Watu nani brother? Huyo aliyovaa kofia mbele yake. Umeweka mkono hivi. What's your name? Nani? Kama kuna mic please peana. Yale maswali kama wale walioandika maswali waweza kuleta mbele maustadhi wapitie kabisa, eh? Peana mic kwa brother huyu please. Yeah, oh, naam. What's your name?
Roba.
Omar. Omar.
Roba.
Roba. Wasoma course gani?
Education.
Education. Nini hukumu ya kusoma education? What is the ruling? Unachukua subject gani?
History Kiswahili.
History Kiswahili. Nini hukumu yake kusoma history Kiswahili? Katika akida yetu ya Uislamu ni haramu kufanya kitu mpaka ujue hukumu ya Mungu ya ile kitu. Haufai kuoa mpaka ujue ruling za ndoa. Hufai kufanya biashara mpaka ujue hukumu za biashara. Hufai kusoma kozi yoyote mpaka ujue hukumu ya Mungu katika ile kozi. Alilmu qabla al-amal. Tufahamiana? Kuna watu wanafanya medicine hapa. Anafanya medicine?
Nasi nimesikia na
Nani anafanya nursing? Mbona tunyoshe mkono? Nani anafanya engineering?
ni kozi gani?
Mwasoma fanya kozi gani mwasoma? Si zote zote hakuna mtu anashika mkono. Nani anasoma engineering? Huyo amevaa mashallah shale kama yangu. Wasoma nini bro? Business. Nini hukumu ya kusoma business? Okay, tuende kwa swali hiyo tufanye pana, eh. Nini hukumu ya kusoma katika Uislamu? Je, kusoma, nikisema hukumu namaanisha je, ni wajib? Unajua zile five rulings, eh? Wajib, sunna, nyingine? Nisaidie, mtu nisaidie. Mubah, makruh, haram. Sasa hiyo business unasoma ama medicine ama engineering ama whatever unasoma inaingia wapi hapo? Sports pengine unasomea wewe unataka kuwa waziri wa sports. Sawa, coaching inaingia wapi katika hizo hukumu?
Allowed. Mubah.
Allowed. Okay. Mnakubaliana naye kwa inaingia katika allowed? Unajua allowed ni kitu pana. Ukisema allowed, sunna pia ni allowed. Sawa? Wajib pia ni allowed. Sasa let's move from that, ama tuseme remove. Let's move from, tutoke katika allowed, tubaki katika zile nne. Wajib, sunna, makruh, haram. Iko wapi? Kusoma, nini hukumu ya kusoma? Ni wajib kusoma. Ha? Okay. Wajib inakuwa ina how many types? How many types of wajib do you have? Two. First one? Wajib aini. Second one? Wajib kifaya. Mashaallah. Sitaki tena aseme. Nini tofauti ya wajib aini na wajib kifai? Mwingine nisaidie. Naam. Patie mic, wengine ndio wasikie sauti. Tena mic. Naam.
Wajib ain ni ile ambayo ni lazima kwa kila Muislamu, yani amelazimikia kila Muislamu. Na faradhi ain, faradhi kifaya ni ile ambayo kwamba asipofanya yote katika hapo watu wataingia katika makosa, lakini akifanya mmoja atosheleza.
Mashaallah, jazakallah khair. Sasa kusoma amesema ni wajib, sio amesema?
Sasa hiyo kusoma tunasoma ni wajib aini ama wajib kifai? Kifai. Kusoma kote ni wajib kifai. Ilmu yote ni wajib kifaya. Naam. Saidi watu wengine jamani. Let others wengine wa participate. Nani? Huyo mpatie mic. Peana mic mbele hapa kwa haja. Naam.
Kuna ile ni wajib, alafu bado kuna ile ni si wajib.
Tuko kwanza jenda katika wajib. Tuko katika wajib peke yake. Ni gani wajib aini kila mtu ajue, asome, sio? Tunasema hivyo. Na ipi ni wajib kifaya ambao kwamba wengine wakifanya wengine na tosheleza?
Kama salatu janaza inakuwa
Fardhu kifaya. Sisemi swala, nasema ilmu. I'm talking about what you knowing, lazima kila mtu asome. Na what kind of knowledge seeking it si lazima sote. Akisoma Abdul Ghaffar tosha.
kwa mawazo yangu.
Ngoja, leta mic huko. Leta mic this side. Peana kwa Abdul Ghaffar.
Yes, nataka kusaidia.
Amsaidie.
Ya ile yenye ni faradh kwa kila Muislamu ni ile ilmu ya ibada ambayo ni lazima kila
Ibada ambayo ni lazima kila mtu afanye, okay?
alafu ile yenye sio mtu mmoja akisoma haina shida, yaani ni mmoja tu, ni kama ile tunasoma sasa hivi, kama ilmu ya medicine.
Thank you. Sema takbir. Takbir. Very nice. Sasa tumeona tuna wajib aini na wajib kifai. Hapa Said Sharif Omar alipokuwa hapa amesema katika ilmu tunafaa kujua kama katika tahara, kwenda chooni, kujiclean, kujisafisha, ile ni katika fardhu ain. Sasa ni makosa na haipendezi wewe Muislamu umefika kwenye fardhu kifaya, fardhu aini hujajua. Wewe ni daktari, wewe ni engineer, wewe ni businessman, wafanya fardhu kifaya, lakini ile inahusu wewe personal wewe hujasoma. Ni aibu ama si aibu? Kwa hivyo tuko tayari kuacha hiyo aibu. Ametuambia moderator tuingie katika wise. Kwa hivyo tuko tayari kutoka katika kuwa yule ambaye anajua alhamdulillah, afanye bidii amfundishe yule ambaye hajui, na yule ambaye hajui afanye bidii afanye nini? Ajisomeshe. Na yani kwa ukweli fact ni kuwa kusoma fardhu ain, ilmu fardhu ain, it doesn't take long, doesn't take much. Hiyo siku tatu ambayo amesema watu wakija kupiga kambi hapa inatosha mtu kusoma fardhu ain, kujua namna ya istinja, namna ya udhu, namna ya swala, namna ya kufunga, namna ya kutoa zaka, sawa, na kujua muamala katika sasa. Kisha baada yake ina expand. Ikiwa mimi nataka kufanya biashara ni fardhu ain nisome mimi hukumu za biashara. Mimi nataka kuoa ni fardhu ain nisome hukumu za, lakini kuna ile fardhu ain wakati tuna share sote, kama ni katika ibada za tahara, sala, saum, zaka na haji kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo wake, na zaka pia ni katika uwezo. Kwa hivyo inshallah taala tutie nia kuanzia leo, yule ambaye anajua fardhu ain aseme alhamdulillah, atafute mwenzake ambaye hajui amfundishe. Na kama ni wingi ambao hawajui, chairperson anisikia na wengine kupangwa, si lazima sisi, muhimu wapangwe watu waje tufanye kama vile kunafanywa capacity building katika vitu vingine na katika yani courses zinafanywa, mwaweza kupanga crash course ya ilmu alwajib, alilm alfardhu alaini katika ilmu. Ni muhimu si muhimu? Ikiwa wewe una spend 6 years, 4 years, 5 years katika university, spending 3 days ama 7 days katika kujua fardhu ain ni kitu nyingi. Kwa hivyo tuko tayari? Tamam, shukran. Namba 2 sasa, katika kutambua ile neema iko ndani yake, fardhu kifaya ndio ile mnafanya. Sasa swali linakuja, which one is good ama which one is better, which one has more thawab, fardhu ain au fardhu kifaya? Ipi ni better zaidi, fardhu ain au fardhu kifaya? Wangapi wanasema fardhu ain? Onyesha mkono, onyesha mkono please. Sorry to ask this, lakini Mbona tunasha hivi?
Gani ni?
Pitisha kichwa mkono nione vizuri kama kweli unaamini fardhu ain ni bora kushinda fardhu kifaya.
Mimi naona nyinyi hata.
Mbona? Okay, mashallah. Kwa hivyo ni kidogo. Haya, wangapi wanasema fardhu kifaya ni bora kushinda fardhu ain?
A B C D and others. Kuna others.
Na others.
Kuna others.
Ama wanasema zote, wangapi wanasema zote si bora? Zote si nzuri? Wangapi wanasema zote nzuri zaidi, kila mmoja ashinda mwenzake? Okay, sasa kuna ulama wanasema fardhu ain, lakini wako ulama wengi wanasema fardhu kifaya ni better kushinda fardhu ain. The reason they are saying that kwa kuwa mimi nikifanya fardhu ain nimejisaidia, nimejiondolea dhambi mimi, sio? Lakini nikifanya fardhu kifaya, amesema brother huyu, fardhu kifaya ni ile ambayo kama hufanyi watu wote wanapata, kama hajapatikana Muislamu kufanya ile kitu watu wote wafanya nini? Kwa hivyo mimi nikifanya nimeondolea burden Waislamu. Kwa hivyo Waislamu wote waliokuwa wapata madhambi, mimi nimeondoa ile mzigo wote. Nani ameondoa? Kwa hivyo niko katika high rank mimi. Mimi ndo reason watu wameacha kupata dhambi. Kwa hivyo ndo ulama wakasema fardhu kifaya can be regarded better kushinda fardhu ain. Sasa conclusion yangu ni kuwa kuanzia leo, kama ulikuwa wajua wajua, kama hujui kuanzia leo jua kuwa wewe wafanya fardhu kifaya. Na hii fardhu kifaya unaofanya wewe, thawabu zake wa Mungu ni nyingi. Leo kama wewe hutofanya hiyo, inaweza kusababisha Waislamu wote wakapata madhambi. Kwa hivyo jua kuwa mimi niko katika kitu ambacho kama nafanya na Allah na Mtume ana. Unajua kuna watu wanaona hii university life mimi na struggle bure tu, lakini kwa Mungu sipati. Siko watu wengi tunaishi na hiyo feeling. Yani we feel that we are here, we are struggling for only dunya. Kweli maurongo? Sasa from now, from today, you learn that you are struggling not because of dunya, you are struggling because of deen. Because in deen, if we don't have doctors, engineers, businessmen, ikiwa hatuna watu hao, we sote tutapata madhambi. Kwa hivyo wale wanasoma hizi courses wanaondolea madhambi Waislamu wote. Kwa hivyo change your nia kuwa mimi I'm here to save my Muslim community. Tamam. Kwa hivyo jichukulie mimi ni mtu muhimu katika dini kwa sababu mimi nafanya fardhu kifaya. Hiyo ndo fact ama point muhimu nilikuwa nataka. Point hiyo ndo tukimshukuru Allah aliposema Dr. Imran, tumshukuru tukijua ile honor na pleasure aliyotupatia. Tukirudi katika topic ambayo kwamba tunazungumza tunasema leadership in Islam. Leadership tunatafsiri Kiswahili nini? Uongozi. Kiarabu wanasema alqiyada. Sawa? Kuna alqiyada, alafu kuna kitu inaitwa alidara. Idara maanake administration ama management. Sawa? Hizi vitu mbili ziko sawa? Leadership na management, ama ziko tofauti? Naam. Nadhani hizi pengine mtu anasoma katika business na wapi eh? Ziko sawa, mtu kuwa qaid na kuwa idari, mtu ni leader na mtu ni manager. Wako sawa wawili? Yupi bora?
Leader.
Nini tofauti yake kama wako sawa? Naam. Okay, kwa sababu ya wakati, for the benefit of time, tutataja some differences kidogo haraka haraka. Wanasema leadership ina focus on people. Management ama administration ina focus on system. System imesema hivi ni hivi. Kama hakuna fees unafukuzwa, si ndio hivyo? Hujalipa utaenda nyumbani, utaenda. Lakini leadership ina consider huyu ni vipi, huyu ni hivi, huyu hali yake ni hivi. Yani ina focus on nani? On people, na, yani kwa yule huyu ni binadamu. Na ina focus kwa yule mtu. Lakini management ina focus hapa ni system imesema hivi, bali hakuna mazungumzo tena mbele. Ya pili wanasema leadership inamfanya mtu yule wa chini afuate through influence. Mimi nakuathiri ndo uwe kama mimi.
Lakini management wanasema ni through power and authority. Mtu akiwa manager, mimi nimepewa ruhusa kukufukuza, natumia nini? Power. Ama lazima uandike assignment, ama lazima ufanye exams. Hii ni power na authority. Lakini leader ni yule ambaye anakufanya wewe uswali ama ufanye exams ama uende kusoma through influence. Amekuathiri mpaka ukapenda kuswali. Sisi mara nyingine katika parenting nyumbani tunadeal na watoto wetu kama wafanyakazi. Lazima uswali. Bila wewe kuminfluence kuwa aswali, wewe usitaki kujua ufanye nini? Siku kama hauko hawezi, kwa sababu ile influence isha, hakuna influence, ilikuwa anafanya kwa sababu administration imesema. Same thing katika hijab. Kuna watu wanavaa hijab wamekuwa influence na mamake, ama Saida Khadija, ama Saida Fatima, ama Saida Aisha radhiallahu anhunna wote. Lakini kuna watu wanavaa hijab ama jilbab ama ninja ama buibui ama kofia kwa sababu ya anaogopa fear. Kwa hivyo tukizungumza leadership in Islam, tunazungumza uwe mtu unafikiri kwa tabia, unajali hisia za watu, mtu ambaye kwamba yani rules na policies pekee ya values na characters. Na tukitaka kumwangalia mtu kama huyu ili tumsome, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Ukisema leadership in Islam, manake you have to focus this leadership in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu alhamdulillah Allah kwenye Qur'an asema wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nini maana khalifa? Allah subhanahu wa ta'ala ameumba creation yake. Katika creation kama hii kuna binadamu, kuna wanyama, kuna malaika, sio? Kuna jin, kuna shayatin, kuna bahar, kuna bar, kuna jibal, kuna ashjar. Yani kuna trees, kuna animals, kuna rocks, kuna sea, kuna many kind of creation Allah ameumba subhanahu wa ta'ala. Katika creation yote aliyoumba Allah amesema mimi ja'altu fil ardi khalifa, nimechagua leader, my successor, ambaye kwamba atakuwa yeye ndio representative wangu mimi duniani. Amechaguliwa nani? Nani amechaguliwa kuwa khalifa? Mimi na wewe, binadamu. Allah alikuwa atakuumba binadamu akamwambia malaika inni ja'ilun fil ardi. Kwa hivyo Allah amechagua huyu binadamu ndo awe leader wa hii universe yote. Ni ona ama si ona hiyo? Ni sharaf ama si sharaf? Lakini tutakuja kuona kuwa pamoja na kuwa ni sharaf, leadership is not about privilege only. Leadership is about responsibility. Yani wewe kupewa hiyo sharaf na Allah subhanahu wa ta'ala, it's a responsibility. Wewe Allah amekupatia usukani wa ulimwengu. Ndio Mtume asema wanapokuwa wazuri binadamu vitu vyote vinakuwa vizuri. Wanapokuwa wabaya binadamu vitu vyote vinakuwa. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, paka akitaka kufanya mchezo wa mama na baba, sawa, anajificha chini ya gari, fahamu. Akitaka hata kufanya haja ndogo ama haja kubwa, alikuwa anafukua mchanga kidogo, anafanya haja yake, azakumullah, kisha anafanya nini? Anafinika, sio? Siku hizi paka kwa hivyo. Ha? Sijui labda kule kwetu Kibokoni ndio wako tena hivyo, sijui labda huku Tharaka-NITHI, sio? Wa Tharaka-NITHI labda wako advance, wako bado wako vile vile kama zamani. Lakini kwa fasid. Kitu kinakuwa kwa sababu yeye ndo amekuwa khalifa, amepewa authority na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kupewa authority binadamu, pia kuna sampuli ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala qad karramna bani Adam, amempatia sharaf na utukufu kuwa yeye ndio kiongozi. Kisha akajalia alhamdulillah, katika viongozi wako wengi, kuna manabii kadha, nabii kadha, nabii kadha, nabii kadha, lakini ashrafu qaid ni Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, inna Allaha istafa Adam. Sawa? Allah amemchagua nani? Adam.
Thumma astafa min Adam Nuh, hadithi ndefu. Thumma astafa min Nuh, hadithi kaenda mpaka fika kwa Ibrahim alayhi salam. Thumma astafa min Ibrahim Ismail, thumma astafa min Ismail, istafa naka amechagua, amechoose. Min Ismail Kinana, thumma astafa min Kinanata Quraish, thumma astafani, thumma astafa min Quraish Bani Hashim, thumma astafani min Bani Hashim. Allah amechagua katika viumbe vyote, akachagua Adam. Kwenye Qur'ani iko Ali Imran, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Amechagua kwa Adam ndo beta beta beta, akajalia katika wa Adam Ibrahim Ismail, kisha akasema mimi nikawa ni better of all, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye ndo akawa ni qaid. Ndio utaona katika Isra na Mi'raj walipofika Masjidul Aqsa, Allah subhanahu wa ta'ala ikomboe katika mikono ya Mayahudi ya madhalim. Waliposali, nani kwa imamu? Nani alikuwa imamu? Imamu al-Anbiya sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa leader wa manabii wote. Kwa hivyo akachaguliwa yeye katika ulazmi, na katika ulazmi akachaguliwa yeye. Na hii si kudharau mitume wengine, lakini ni Allah asema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mitume hawako sawa sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa ndio bora kushinda mitume wote. Sasa huyu mtume ambaye ni bora kushinda watu wote, alikuwa uongozi wake uko based katika vitu gani na gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya nitataja kama point, mtu ambaye ataandika itamsaidia yeye, kwa sababu mwanafunzi siku zote hutegemea kuandika, ategemee memory yake. Wanasema katika Kiarabu, ma hufidha farra wa ma kutiba qarra, chenye kuhifadhiwa chakimbia, chenye kuandikwa chabaki. Na wazungu wasema a slight ink is better than 1000 sharp brains. Sawa, slight ink ambayo yaandike Kigoma ni better kuliko mabongo sharp 1000, kwa sababu ile mimi naandika leo imegoma goma, pengine Nizar atakuja ataboresha ama atajaribu kusoma. Na leo kuna watu leo wanapata history ya miaka ya nyuma kwa sababu kutafuta amani na nini, kupata kujua wale waliokuwa wakati ule waliohifadhi wako. Leo kama Qur'ani ingetegemea hifadhi peke yake, ingekuwa tuna Qur'ani kweli? Ha? Lakini Qur'ani ilihifadhiwa vipi? Kwa kuandikwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, imehifadhiwa through writing. Kwa hivyo ni muhimu hasa kama sisi ni students of knowledge, tuwe ni watu wenye kupenda kuandika. Point ya kwanza ni kuwa tujue katika leadership katika Mtume sallam, alqiyadatu taklifun qabla an takuna tashrif. Leadership is responsibility before being privilege. Wewe ukiambiwa wewe ni chairperson Athman hapa, ni heshima, atakuwa anazungumza mbele za watu, lakini majukumu si majukumu. Usipotekeleza majukumu utakuwa na heshima? Hakuna heshima. Kwa hivyo katika Uislamu tunaambiwa uongozi ni jukumu kabla kuwa ni, yani ni daraja ama ni cheo. Number two, point number 2, ujue kuwa leadership ni amana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, sisi sote ni na sote tutaulizwa kwa kile tunacho. Unajua kanisa na mchungaji, sio? Nasikia kanisa na msikiti na mchungaji pia, imamu ndo mchungaji wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine, ma min nabiyyin min adam illa waqad ra'al ghanam, hakuna nabii ameumbwa isipokuwa amefanya nini? Ametumwa, amechunga mbuzi. Akaambiwa na wewe, mimi pia nimechunga mbuzi. Sababu katika kule mbuzi mengi anaweza kisha akaweza ni kama training, ataweza baadaye kuja kuchunga. Ra'a al-ghanam thumma ra'a al-umam sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo namba 2 sema leadership, al-qiyadatu amana. Allah asema kwenye Qur'ani, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilna wa ashfaqna minha wa hamalaha. Alabeba nani? Nataka ukhalifa, nataka mwanadamu ajue penda, mimi niko tayari. Lakini ili uweze kuongoza, alipoambiwa khalifa, Allah akasema wa'allama adamal leadership, la pia ataka knowledge. Alipoombwa Adam kwa khalifa akapewa nini?
Akapawa ilmu, wa allama Adam al-asmaa kullaha. Kwa hivyo leadership ni responsibility number one. Leadership ni amana. Leadership ni kusoma na kujifundisha. Leadership wanasema sayyidul qaumi khadimuhum. Leadership is about service, number 4. Leadership is about service. Wewe ni mtumishi. Sisi tunajua kuita waheshimiwa, mheshimiwa, His Excellency, sio? Kule Saudia anaitwa Khadimul Haramaini Ash-Sharifain. Kwa hivyo kihakika kiongozi ni mtumishi. Sisi tumemchagua atekeleze majukumu fulani. Kwa hivyo alqiyadatu khidma. Wewe uko katika service. Kule Waturuki wana kitu wanaita hizmet. Kama kuna unasikia hizmet. Wanamaanisha khidma. Always, yani katika service. Na hivyo ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa wakati wote katika service ya umma wake. Hakuwa na raha, hakuwa na mapumziko. Halali usiku, halali anawaombea umma wake, asubuhi wanawalingania umma wake. Kiongozi hajui kulala, kiongozi hajui kupumzika. Na kiongozi katika service yake lazima awe na rahma, mercy. Leadership is about mercy. Allah asema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Asema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Allah ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau si ile huruma Allah alikujalia ukawa mpole kwa wao watu wamekukusanya kwa hard to approach, hawa watu wangekuwa kila mmoja ameenda zake, lakini wameweza kuwa close na wewe kwa sababu waliona wewe. Na hii service na huruma utaangalia si duniani peke yake. Mtume ana service na huruma duniani na akhira. Nitatoa mfano mmoja duniani. Siku moja katika mji wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sahaba, tumesikia ukelele, fujo, tumesikia sauti yani ya utisho imetokea. Ilipotokea sauti, akasema tukatoka sote kukimbia kuangalia kuna kitu gani kimefanyika. Wakasema tukifika tumeona mtume yuarudi tayari farasi sallallahu alaihi wasallam. Wakashangaa. Mtume akamwambia lam tura'u, ama katika riwaya lan tura'u, yani hamutoingiwa na fia na mimi niko na nyinyi. Hapa leo ikirepuka chochote ikifanyika, ikitokea shida yote, maandamano, kwanza kukimbia nani? Maustadhi na viongozi, sawa, kwanza kukimbia nani? Yani leadership Mtume atufundisha ni about taking, kuwa wewe ndio front line wakati wa risk na kuwa last wakati wa opportunity. Yani wakati kuna shida line, wakati kuna ghurm uko mbele, wakati uko mwisho. Hadithi nyingi katika ghazawat, vita, mtu ameenda, watu wana njaa, ama anaita masahaba. Hadithi hiyo alikuwa moja Abu Huraira radhiallahu anhu, ameita masahaba, ameona chakula kidogo, mimi na mtume peke yake, nafikiri katika Khandaq. Akamwambia Rasulullah, akasema bwana, akamwambia waite watu jeshi 10,000, watu 3,000, watu 3,000. Wakaambiwa njoni. Abu Huraira shangaa, utakula wapi chakula hichi kijibuzi kidogo kigonjwa? Akaja, ilikuwa kuna maziwa, afwan, maziwa kama yale. Abu Huraira akaambiwa yeye ndo anyushe, yeye ndo anapatia watu. Kila mtu akinywa, akipeleka anachungulia, anaangalia imebaki kitu ndani ama atamaliza huyo. Kila mtu akikunywa, yani yatashawaf, anaangalia huyu atamaliza mata, anakunywa first, second, third, mpaka wa mwisho anakunywa. Kisha anaambia Abu Huraira, sasa wewe kwa nabaika, kunywa sasa wewe. Akanwa, akakunywa tena, akapeleka. Unajua mtu akiona kiu anapeleka bila kuvuta sana. Ile ilikuwa kunywa tena, ishrab. Ya tatu ishrab, akamwambia la ajidu laha, sipati tena maziwa. Baada yeye kunywa mwisho ndo mtu afanya nini?
Sallallahu alaihi.
Viongozi wetu wanakula makombo yetu kweli?
Eh? Leaders wetu wanakula makombo yetu kweli? Kwanza ikikuja imamu apate yake kwanza, sio? Ikija apple katika msikiti ama biriani ama kwanza imamu anatolewa hotpot yake, sio? Unasema hii falillahi walirasuli walidhi qurba. Kwanza anatoa ya imamu. Na ukienda katika siasa kaambiwa kuna anaitwaje fund inotoka Nyota Fund. Ofisi yake inachukua pesa ngapi ya kufanya Nyota Fund? Wafanyakazi wake, lori za kupeleka kutengeza stage zake, ile pesa ambayo itagawanywa na ambayo imekulwa katika kugawanywa, ipi ndio nyingi? Ha?
Ndio.
Samahani kama naingia kwenye siasa eh? Lakini tunazungumza uongozi, siasa. Tunazungumza nini? Uongozi. Mtume alikuwa wa mwisho kupata, wa kwanza kupatwa. Wakati wa shida yeye ndio yuko mbele, hakimbii shida. Wakati wa starehe yeye ndio anakuwa mwisho, anaacha watu wake wa benefits. Sallallahu alaihi wasallam. Tumesema namba 1, hebu tukumbushane. Ya kwanza tumesema nini? Leadership is about responsibility. Number 2, about trust, amana. I didn't mean amana kama trust. I meant amana yani muhimma, yani mission. Sawa, message. I meant amana as message. Pia uwe na trust, lakini hapa nakusudia message ambayo kwamba wa samawati kwa ardhi wewe umeichukua wewe. Sawa. Number 3 is about knowledge, seeking knowledge. Number 4, service. Number 5, mercy. Sawa. Number 6 wanasema leadership is about sacrifice. Lazima na utaona Mtume amesacrifice mangapi sallallahu alaihi wasallam. Kuna zaidi ya mwili wako, kuna zaidi ya uncle zako Saidina Hamza, kuna zaidi ya Saidina Ali, yani pia ambaye kwamba ni cousin yake.
La ilaha illallah.
Ha? Wewe kama wewe ni mtu leader mrongo, utaweka cousin yako kama hali walale anakuja kuuliwa, kwa wewe ukimbie? Ha? Utamweka brother yako alale mahali unajua anakuja kuuawa? Wakati wa vita vya Badri walitolewa watu wapambane wa kwanza wale mubaraza, walitolewa nani?
Familia Mtume.
Familia ya Mtume ametoa kwa sababu anajua hawa wanatoa mbele na watoa kwa sababu watu waone mimi I'm ready to sacrifice with my family, my wealth. Mimi Mtume mwenyewe, Mtume alivunjwa meno ama kuvunjwa meno sallam?
Naam, sallallahu.
Alitolewa damu au kutolewa damu? Mtume amepigwa Taif ama kupigwa? Mtume amesacrifice. Makuraishi walimwambia kama wataka tutakupatia ufalme uache hii nini
Mission.
mission yako. Alikubali, akasema law wada'u shamsa fi yamini wal qamara lam atruk hadha al-amr hatta yutimma Allah hadha al-amr, sitowacha hii message yangu. Kwa hivyo aka sacrifice. Leo angetaka mtume angeishi kama mfalme, lakini ilikuwa watu wanakuja kumuona kutoka Rome na katika Pasha, walikuja mtume amelala msikitini tu anamuona kama mtu kawaida sallallahu alaihi wasallam. Nyingine namba ngapi hiyo? 7. Nataja nani sasa? Ya 7. Leadership is about leading by example. Alqiyadatu huwa alqudwatu bil'amal. Allah asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wewe huwezi tu kuwa leader ukasema fanyeni hivi, mfanye hivi. Lazima you lead by example, you lead by inspiration. Katika moja katika trips za Mtume alikwenda katika Sulh al-Hudaybiyah, Mtume sallam akashindwa kuingia Makka, kabidi achinje na anyoe, kwa sababu kama umetia nia kwenda umra kisha migration kwa kuzuia ama hukuweza kumaliza nia yako, ili utoke katika ile umra you have to slaughter, do sacrifice na pia unyoe nyele for you to come back katika ile out of ihram, to remove yourself from,
Haram.
kwa lugha ya Waswahili. Pole Sharifu, eh?
Hakuna shida.
Sawa, kizungu yako mzuri sana hiyo kushinda yangu.
Kizungu yangu hiyo.
Sasa Mtume akasema nyoa nyele, masahaba akawa wanamwangalia Mtume, hakuna mtu amenyoa. Unajua Waarabu wanapenda nyele, si kama zangu na zako.
Waarabu nywele zao ni mali. Sasa nyoa kipara imekuwa ni mtihani. Masahaba wanaangaliana, hakuna mtu afanya nini? Mtume akaingiwa na stress na dhiki. Mtume alikuwa binadamu kama mimi na wewe sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa alikuwa ni basharun la kal bashar, kwa sababu Mtume sallam alikuwa na muujizat. Mtume sallam alikuwa anapendwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume hawezi kuwa kama mimi na wewe. Mtume mwezi ulipasuka kwa ajili ya nani? Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pole nimemaliza dakika 0 minutes. Mtaniruhusu nimalize ama? Okay, asanteni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni bashar, lakini la kal bashar, manake alikuwa akipatwa na maradhi, akiwa na dhiki, akiudhika kiasi, akifurahika, yani whatever inampata binadamu akipata, akiwa na homa, kilala, akikula, akitembea. Mali hadha rasul yakulu ta'am wa yamshi, alikuwa binadamu, lakini alikuwa la kal bashar. Kuna vitu amepawa yeye, wengine hawakupawa. Wewe umeenda Isra na Miraj, ha? Sasa mtume ni kama wewe, ha? Kuna sema mtume ni kama mimi. Mtume ameenda Isra, amepanda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Mtume ni kama mimi na wewe. Mtume ameongea na Allah, akamsujudia Allah, fakana qaba qausain wa huwa bil ufuqil thumma dana fakana qaba qausain au fa auha ila abdihi. Huwa anazungumziwa nani? Ma kadhaba alfuadu ma afatumarunahu ala ma yara. Huwa anazungumziwa nani? Sallallahu alaihi wasallam. Mtume anazungumza kwenye Qur'an, alam nashrah laka sadrak. Mtume anazungumza yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu. Mtume hawezi kuwa kama na wewe. Mtume katika hadithi sahih kuwa mpaka wanyama wanazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ulama, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraish bifisahi al-alsunil. Yani Mtume sallam amezungumza na hayawan, zungumza na jibal. Mtume alikuwa yani anaelewa, ana understand language. Alikuwa wama arsalnaka illa rahmatan, ni mercy to universe. Kwa hivyo he has to understand every language ya walio katika universe. Mtume alisema kwenye hadithi anasikia tasbih ya mawe katika mkono wake. Hadithi tafuta Bukhari na Muslim, sio? Go read Bukhari and Muslim, uangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile alikuwa. Kwa hivyo you lead by nini? By example. Ya mwisho kwa sababu ya wakati, una lead hapa. Amesema, ameniambia, amesema nini ilikuwa nini, kuna kitu amesema hapa, nini ni pesa, akili ni sio, akili ni pesa, ushauri ni mwangaza. Sasa kama kiongozi lazima uwe na nini? Uwe na ushauri. Leadership is about seeking consultation, yani consulting others, seeking shura. Allah asema fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi fastaghfir lahum fa'fu anhum wastaghfir lahum. Hawa mtume anaambiwa awashauri ni watu wamemkosea, anaambiwa wasamehe, kisha sio wasamehe tu, waombee maghfira kwa nani? Kwa Allah, kisha uwashauri. Leo mtu mtoto wako amekosea, ama mwanafunzi wako amekosea, member katika group yako amekosea, utamwambia msamaha na umsamehe na umshauri tena. Angalia to that level. Huyu asemekosea, msamehe, seek for him forgiveness from Allah subhanahu, and then chukua rai yake pia. Wa amruhum shura. Kwa hivyo leadership is about involving others, kuchukua rai ya wengine. Na mwisho kabisa tena, leadership is about justice. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist shuhadaa lillah walau ala, hata kama ile kesi iko against you, wewe simama na haki. It's against your father, simama na haki. It's against your mother, simama na, usiseme kwa sababu ni mamangu acha nifiche. Hakuna Uislamu huo. Kwa sababu ni babangu, kwa sababu ni kabila ya mwenzangu, kwa sababu ni Muislamu. Mtume amesema atakayeudhi non muslim siku ya kiyama fa ana hajijuhu. Yani siku ya kiyama Uthman wasema law, sio? Asema siku ya kiyama Mtume sallam Muslim ambaye kwamba hakuna vita baina na wao, si bila reason yoyote, amemuudhi tu, si amemuua, kama mimi nitakuwa hajiju, yani mimi nitakuwa lawyer wa yule sallallahu alaihi wasallam. Waweza kuwa lawyer against babako na mama kusema babangu, utakosa radhi za babangu na mamangu. Mtume asema huyu ni Muislamu mfuasi wangu, lakini mimi nitasimama kwa side yani, kwa sababu Mtume anasimama ma'al adala. Kwa hiyo ufupi na ni about rahma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepractice mambo haya yote katika sira yake. Ukisoma utaona vipi alikuwa leader. Sijamaliza katika hiyo kisa ilikuwa kunyoa, kwa nimeruka sijui kwa nani. Mtume akaingiwa na dhiki kwa tunza basharun la kal bashar. Alipoingiwa na dhiki akawa hajui afanya nini, akaingia nyumbani, alikuwa Ummu Salama mke wake. Na hapo utaona women katika Islam walikuwa na makana aina gani. Mtume alikuwa achukua ushauri hata kwa wanawake, na wanawake mara nyingi ndio wana ushauri bora kushinda wanaume. Ummu Salama akamwambia Rasulullah, toka kwanza, anza wewe, leading by. Mtume akatoka akanyoa kipara, masahaba wote wakashika, wanashika reza, wanashika kijembe, wanashika makasi, yani whatever was there, kila mmoja akashika akamwona Mtume amefanya na yafanya. Kwa hiyo ndio kwa leading by example, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie tabiuna hasana. Mambo ni mingi ya kuzungumza, wakati ni mchache, lakini tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kile tumezungumza ajalie ndani yake baraka. It's not about quantity, lakini it's about quality. Allah haangalii kam, Allah anaangalia kaif. Anaangalia kile kidogo tunachopata tunatumia. Hadithi ya mwisho nitamalizia nayo ili ujue amana uliyobeba wewe kama Muislamu. Sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Saidina Ibn Mas'ud asema, ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu, asema ameapa with the Lord, with Allah, ambaye kwamba no, hakuna mwenye kuabudu isipokuwa Allah. Ma minkum min ahadin illa ma bihi, hakuna mmoja wetu atakuwa na one on one chamber. Atakwenda chamber na nani? Atakuja chamber, taitwa ofisini na Allah subhanahu wa ta'ala, yani one on one, elimu, kwa sababu watu katikati hapo, sawa? Hakuna mtu katikati, wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kama yakhlu ahadukum bilqamari fi layl badri, kama vile siku ya full moon, unaona vile full moon iko, ukaiona very close, very near to you, utamuona Allah na atamwona Allah nini? Ya ibn Adam. Hii question kila moja ajiweke katika hiyo position, tuko siku ya Kiyama. Just assume umefika akhira, in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Keep this yani in your mind kuwa Allah is asking me this question, ya ibn Adam, ma gharraka minni bi, ma gharraka minni bi. Ma gharraka manake kitu gani kimeku, sijui kizungu, lakini kimekughuri, kimeku tempt,
Turn away
kimekufanya turn away. Kinachofanya turn away ni kitu kimekutempt, sio? Yani what has tempted you to turn away from me? Sio Imran, kizungu yangu iko haiko mbaya. Nitaremove ile ambayo haifai fai. Sawa. Sawa. Sema ma gharraka minni, kitu gani kimekutempt ukaturn away from me, ukaona this is worth turning away from me? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa let's ask ourselves, how many times have we turned away from Allah subhanahu wa ta'ala? Are we ready to answer Allah subhanahu wa ta'ala? Na turning away peke yake imekuja deal, fuliza sijui halal. Allah anasema haifai kufuliza. Wewe nini unafuliza? Umeturn away moja, turn away. Umeona hii deal ni mzuri kushinda ile Allah ameniambia. Sijui Inaitwa zingine hizo haram deal zote katika simu na katika real life. Unauza kitu haram, unaona deal, unajua haram, lakini unafanya kwa sababu ya temptation. How many times have we been tempted? That which has tempted us, is it worth to leave Allah and go thing? Allah atakuuliza katika Qur'an, anasema ya ayuhal insanu ma gharraka. This Allah ambaye ni Karim. Karim maana yake anafanya nini? Unajua ingekuwa una turn away from someone bakhil, haina neno, wewe unipatii, sio? Lakini you are turning away from Allah ambaye kwamba ni generous, anapatia, yu'ti wala yubali, almusi walmuhsin, yu'ti alasi wat-ta'i, anapatia kila mtu, lakini wewe you are turning away. Kisha atakuuliza baada hiyo swali, ya ibna Adam, hii ndio question kwamba utaenda nayo nyumbani sasa. Madha amilta fima alimta.